Kwenye maisha yako, acha dharau. Mzazi ni nguzo ya maisha yako, acha dharau.
Dharau, dharau. Dharau.
Mami, huyo si ndo Stafa?
Ndio Stafa mjini alokuwa anazungumziwa, wakatuletea mwanamke msukule. Mwanamke gani?
Kwa kweli.
Naona mzee Mchele anajionea vituko. Kwa staili hii kila kipara kitaota nywele.
Shoga yangu kwa kujinadi tukatukana sie.
Mwanamke msukule. Hey, ndugu yangu makubwa.
Msomi. Maajabu. Maajabu haya.
Shoga yangu.
Ni hatari. Tujiendeleze kwa sasa.
Mzee Mchele.
Mm.
Za saizi.
Kizuri tu, karibu mwenyekiti.
Asante. Naona karibisha karibisha hapa.
Wana, unajua tena mambuzi yanakuja anakula kula mamiti yangu. Wanasema kutunza majinkala. Sasa kutunza majinkala na mimi mbuzi wanakula mamiti yangu, nataka kuwatunzia majinkala hapo. Karibu.
Hivi mzee Mchele,
Lama.
kwa nini unashindwa kumfokea mwanao?
Kumpokea mwanangu, ni mpokea siku ile nikabeba mabegi nikaweka ndani. Bako hapa.
Mimi sijasema kumpokea, kumgombeza.
Kukompesha mwanangu.
Hivi huoni kama hii hali inakisiri hapa kijijini?
Sasa namkompeja anafanya nini mwenyekiti?
Yaani hujua anachokifanya? Hivi hujui kama Stafa ni mlevi? Hujui kwa sijui yule mke wake sijui ndo mchumba, mambo anayofanya hapa kijijini. Hivi kwa nini unashindwa kumfokea au kumgombeza kwa nini?
Ah. Mwenyekiti, sio hivyo kama nashindwa mimi kumkompeja. Mimi naweza kumkompeja sana. Lakini sasa ngoja kwanza kidogo.
Lakini
Na natafuta kwanza nasubiri zamu.
sikiza nikwambie mzee Mchele.
Lama.
Ikiwa unashindwa kutumia nafasi, mimi kama mwenyekiti hiyo nafasi nitaitumia.
Eh?
Ndio hivyo nimeshasema.
Umkompeje wewe? Mwenyekiti, hamna. Hiyo hamna. Kabisa. Wacha. Hiyo ni mwanangu tena kama mtoto kenyewe ninako kamoja tu. Sio kama mimi nimeshindwa. Lakini nasubiri sasa. Si zamu zamu kidogo. Ifike zamu ya kumkompeza na tamkompeza. Lakini usimkompeze wewe.
Utamgombeza eh?
Eh.
Lini utamgombeza?
Nasubiri kidogo. Subiri kidogo, ana makeni.
Mzee Mchele. Yaani mbona unajua sikuelewi kabisa.
Natamkompeza mwenyewe, ukamkompeza wewe unaniharibia mtoto. Ninako kamoja tu mwenyekiti. Huruma baba. Eh? Kamoja tu, shitafa kangu kamoja tu.
Yaani sikuelewi kabisa mzee Mchele. Hii hali kweli sio hali nzuri.
Ngoja. Tena hawa hapa sasa. Si unawaona hawa hapa. Wamekuja. Hawa hapa wamekuja. Hmm? Wamekuja. Hmm? Ana mgeni huyo mgeni, si unamjua?
Asikwambie mtoto tabia tamu. Ya, bia tamu. Babu. Babu. Babu.
Lama.
Wa. Unaona mke wangu amelewa. Unaona mke wangu amelewa. Nakupa dakika hizo. Nakupa dakika hizo.
Ziwili.
Rudia tena. Nakupa dakika hizo.
Ziwili.
Pika chakula, hakikisha mke wangu. Hakikisha mke wangu ameshiba. Sawa babu? Sawa babu? Pika chakula chafu, mke wangu amelewa. Amelewa, lewa, lewa.
Unaona? Ndio kitu ambacho nilitoka kukuambia sasa hivi tu. Haijapita sekunde 5. Hivi wapo wewe ndo unakuwa mpishi sasa hapa nyumbani. Hivi mzee Mchele, hivi kweli wewe ni mzima au akili imeshakufa? Napokushauri unaona kwamba mimi namchukia mwanao au nakuchukia. Unaona sasa wewe ndo unakuwa mpishi hapa nyumbani. Kwa unakuwa mpishi hapa nyumbani.
Bameleta tusamaki tule tutonko tutonko nabo pilipili iko.
Ndio sababu wewe ndo unakuwa mpishi hapa nyumbani kwako. Sinakuuliza, wameshaingia ndani wamelewa. Wewe unabaki unapika.
Mama.
Hivi au labda
Samehe tu mzee Amani, samehe tu baba. Mzee Amani. Mwenyekiti. Sasa ndio mashirika. Jamani. Kwa kweli. Hili ling'waka ni la kwangu.
Haki zetu, yani tunataka haki zetu, tunataka haki zetu, yani tunataka haki zetu, tunataka haki zetu, tunataka haki zetu.
Jamani, kulikoni jamani?
Wewe tulia, tulia, tulia mwenyekiti. Mwenyekiti, huwezi kutudhalilisha sisi hapa kijijini.
Umesikia mwenyekiti? Umetuletea gonjwa la hatari kabisa. Hii ni sumu. Huyu nani binti huyu mwenga wa mcheli? Umekuza naye hapa. Mwanamke anavaa vitu vya ajabu kabisa, anavaa hizi za umu wanaita nini? Ndio kibi na hoi, sawa. Wewe umemleta unaangalia tu.
Mbona sijawaelewa?
Jamani, nasema uongo.
Wanakijiji wenzangu, mbona sijawaelewa?
Kweli, kweli. Kweli.
Kwanza
Kweli.
Jamani.
wanatuletea mwenga. Huyu ni mwenga gani? Huyo mwenga hafai kabisa hapa mtaani kwetu.
Anasema, ongea.
Nguo anazovaa vimini, alafu anabeba waume wa watu, watoto wetu wanaowachukua, anachanganya changanya.
Kaa kimya wewe hebu.
Nikae kimya vya wapi?
Mwanaume anaongea na wewe unaongea.
Lazima niongee. Kwa unaona tabia anayofanya ni nzuri.
Ehe.
Anatuvalia manguo ya ajabu ajabu, alafu anaenda na wanaume ovyo ovyo.
Hapo hapo mwenyekiti. Wewe mwenyekiti una akili kweli kweli wewe. Unaangalia tu hivi ndio tuletea ugonjwa wa hatari kabisa hapa kijijini.
Kwanza siwaelewi, sijui mnamuongelea nani?
Yule mwenga wa mchele kwanza aini hafai atoke kijijini. Na wewe mwenyekiti, wewe ukishindwa, wewe ukishindwa. Haki zetu. Kidogo, ngoja. Kama hapo. Nishikia.
Fanya kazi.
Yule binti amekuza anatuvalia nguo za hapa kibinda hoi. Unaangalia tu, anavuta sigara za harani. Unaangalia tu, anakunywa pombe. Mbaya zaidi, anabeba waume wa wenzake sasa. Na we unaangalia tu, sigara habari na we nini habari yako? Mwenyekiti, tafadhali kabisa naomba umuondoe. Huwezi. Na we unaondoka. Umenielewa?
Tunataka
Umenielewa?
Tunataka haki zetu.
Wanakijiji wenzangu. Wanakijiji wenzangu, tafadhali. Tafadhali sana. Sasa sikilizeni wanakijiji wenzangu. Mimi ni mwenyekiti wenu. Mlinichagua kama mwenyekiti. Kwa hiyo ambacho nachotaka kuwaambia ni kwamba nimeshapokea malalamiko. Na haya malalamiko mimi nitayafanyia kazi. Sawa? Mimi kama mwenyekiti wenu wa kijiji hapa, hilo swala mimi nitalimaliza. Kwa hiyo nyie tulieni.
Hamna. Ngoja kwanza mwenyekiti. Usitake kutufanya kama hatuna akili. Au umepewa hongo? Umepewa hongo.
Nishawaambia tulieni. Mimi hili swala nitalifanyia kazi.
Hamna. Sasa ni hivi, tukubaliane. Nakupa 24 years. Huyu mwanamke awe amaondoka hapa. Na mchela tumtaki, ndiye ameleta hili tatizo. Na wewe unaliangalia. Umeelewa mwenyekiti? Mwenyekiti umeelewa? Unautaka mwenyekiti hutaki.
Mimi mwenyekiti nautaka. Na nimeshawaambia haya mambo mimi nitayamaliza kabisa.
Sasa chagua. Aondoke au wewe uondoke. Kama huchagui hilo, tunafika mbele, ngazi za mbele, ngazi za mbele na kuchukulia hatua wewe. Tunataka haki zetu. Tunataka itafika mpaka mbele. Wewe mwenyekiti wewe. Unafikiri sikuogopi wewe? Toa hiyo takataka hapa. Haki zetu tunataka. Haki zetu tunataka.
Huyo mzee Mchele anataka kunigombeza na wanakijiji wangu. Atanitambua.
Karibu jamaa.
Hivi mzee Mchele, kwa nini hutaki kunisikiza lakini? Kwa nini hutaki kunisikiza? Hivi unatafuta nini? Au unataka nini hapa kijijini? Hapa kijijini nini unachokitaka? Kwa nini hutaki kunisikiza wewe mzee? Nimeshakushauri vitu vingi sana lakini hutaki kusikia mashauri yangu. Nini shida lakini? Hivi wazee wanaandamana kwangu kwa sababu ya hawa watoto wako?
Shida ni nini?
Shida nini? Shida ni watoto wako. Huyu sijui ndo mkazana wako, sijui nani mchumba mtoto wako. Hivi kwani anataka kuharibu kabisa, kuharibu tamaduni za hapa kijijini. Mivalio anayoivaa, sijui kuvuta sigara, sijui ulevi. Naomba nisikize.
Punguza jazi wa mwenyekiti.
Naomba nisikize kwa makini mzee Mchele. Nishakwambia, kaa na wanao chini washauri. Mimi sitaki vurugu, sitaki tatizo na wewe. Wakae chini wabadili mavazi. Kama wataki kubadilisha kuvaa mivalio hapa kijijini, ni bora waondoke mjini. Wasije kuharibu utamaduni wa hapa kijijini. Kwa nini? Hao ndio maana mkazana wako sijui ni mkazana wako sijui ni mchumba mtoto wako anakuendesha hapa kijijini mpaka anashindwa kuelewa mzee mzima. Kwa nini?
Basi wewe ni rafiki yangu, yameisha. Hii ni ya mwisho. Sasa hata salamu hutaki kweli, amani mwenyekiti wangu.
Basi vizuri na wewe.
Haya, taratibu basi eti. Oh, babu. Babu karibu. Karibu sana babu.
Stop. Njoo.
Bado nina kazi hapa babu.
Njoo nakuita. Stafa, njoo nakuita. Njoo.
Babu, kwa shida nini babu?
Njoo nakuita mimi.
Samahani nakuja baby.
Babu, kwani kulikoni? Njoo bana. Njoo mimi nakwambia. Njoo. Njoo hapa nikwambie. Hivi wewe Wewe unamwosha mwanamke mguu?
Baba, kwani shida nini baba?
Kweli?
Mzee, hilo ni jambo la kawaida sana mjini, ni jambo la kawaida hilo mzee wangu.
Sasa hivi huyu angelikuwa ameenda kusomba maji na kuleta kuni hapa na kufagia uwanja.
Shida ule mshamba. Shida ushamba ndio unakusumbua mzee wangu, ushamba unakusumbua.
Dharau, dharau. Stafa mwanangu, wewe ni msomi hapa kijijini. Huwezi kufanya tabia za ajabu ajabu, unasahau mila na desturi za kwetu. Huyu mwanamke sasa hivi angelikuwa ameenda kusomba maji, akaja akafagia na kiwanja, akasomba na kuni, akaleta hapa nyumbani.
Ujana maji ya moto,
Umempa na jembe ameenda kulima.
Baba, huyu ni mtoto wa mjini, hayo mambo hawezi baba. Huyu mpatie laptop, mpatie mambo mengine mengine ataweza.
ukiyatumia vibaya yanaweza kuuchoma mwili wako.
Mzee wangu msomi huyu anaendaje shambani, anaendaje kutekea maji huko mzee wangu?
Hivi wewe unajua kama umemaliza zizi langu la mbuzi pale na nguruwe nauza kwa ajili yako usome uelimike?
Heshimu asili yako, maana ndiko ulikotoka.
Kwa hiyo nataka kuniambia mimi sikusoma.
Ujacha peke yako duniani, wewe umezaliwa na
Sijasoma mimi. Kwa hiyo mjini nilikuwa nakaa tu naharibu hela bure.
Kumbe umesoma, umeenda kusoma huo ujinga ulioujaza kwenye kichwani, si ndio?
wazazi,
Baba, mimi naona umenichoka. Baba umenichoka. Baba, kama hutaki mimi kuishi hapa kijijini niambie tu nirudi.
Kumbuka, heshima ni bora kuliko elimu yako.
Nikwambie, ukayachezea maisha yatakuchezea. Mimi nikwambie kabisa Mustafa.
Mzee, hata kama kwa ndo unakaa mzee unakuwa nifokea mbele za Naam baby.
Heshima ni bora kwenye maisha yako,
Ona sasa amekuita, amekuita,
Naam.
acha dharau.
unaenda unamwacha baba yako, unaenda. Mustafa asiyesikia la mkuu wote twende ngana.
Mzazi ni nguzo ya maisha yako, acha dharau.
Hey, jamani, mchele mwana kidundufilo kweli, nimezaa litoto lijinga kabisa nyapumba au ni shiwengo huyu mtoto.
Heshima ni bora kwenye maisha yako, acha dharau.
Si unajua babu anaongea sana.
Stafa, sio vizuri. Yaani mimi unanikalisha muda wote huu hapa kabisa nimekaa
Basi
Mzazi ni nguzo
tu.
nisamee bure tunaendelea.
ya maisha yako, acha dharau.
Au sio?
Dharau, dharau. Dharau, dharau. Okay, hi guys, labda tu nikukumbushe kitu kimoja ambacho hujakielewa bado. Kila utakapokuwa unaangalia video yangu yoyote ile, usiwe unasahau kusubscribe na kushare kazi zangu kwa watu wengine. Bila kusahau kabisa, nimekuboreshea huduma kwa sasa hivi. Usisahau kuwa kuna channel ambayo inaitwa Stafa Mwigizaji, ipo kwa ajili ya comedy na short films. Pia vile vile kuna akaunti au channel ambayo ipo YouTube inaitwa Stafa Entertainment. Hiyo ipo kwa sababu tu ya kupata kila season ya Stafa Mwigizaji. Usijisahau kuwa na subscribe na kushare kazi zangu kwa watu wengine. Asante.